Mimi ni Mahmud Ramadhan bin Zubery. Katika awamu hii ya kwanza naye mwamba mmoja kati ya mabeki mahiri kabisa waliwahi kutokea katika soka ya Tanzania, akiibuka miaka 1980 katika jiji la Mbeya, klabu ya Tukuyu Stars Banyambala. Baada ya kufanya vizuri akaja Dar es Salaam akacheza vigogo wote Yanga na Simba kabla ya kutundika Daluga. Alikuwa halfback 4. Godwin Aswile Mlimba ama Mulimba, Mlimba ule Mlimba ni mlima ule, ama maki kuna ule Mlimba mlima, alafu kuna wewe ni Mulimba ama Mlimba, Mlimba ML amna U pale.
Mlimba. L L sio R. Namna.
Aha, kwa ni Godwin Aswile Mlimba. Sawa, wataalamu wetu wa scrolls huko, huyu bwana anaitwa Mlimba, sio Mulimba kama inavyoonekana hapo, ni Mlimba eh?
Sawa sawa.
Scania. Na hili jina Scania ni sehemu ya majina yako ama ni jina la utani tu?
Ni jina la utani.
Ulilipata pata vipi hili jina la Scania?
Sijajua washabiki wenyewe.
Nani alikutunga hili jina?
Na nadhani wapenzi wa Yanga.
Wapenzi wa Yanga, si watangazaji wa mpira
Wapenzi wa Yanga ndio kapeleka, sio watangazaji.
si watangazaji wa mpira. Yaani kwa baada ya kuingia Yanga ndio kuitwa Scania. Lakini uliwahi kumuuliza mshabiki yeyote wa Yanga, bwana nyinyi kwa nini mnaita Scania?
Niliwahi kumuuliza, nadhani tena jina nikapewa nikiwa Arusha kwenye ubaridi na zile shughuli nilikuwa nafanya pale, nadhani ndo nikapewa jina Scania.
Ndio, ndio. Na ulivyopewa hilo jina la Scania pale Yanga Arusha, mazingira gani yalikuwepo pale kwa jina la Scania?
Nadhani kipindi hicho magari mazito Scania nilikuwa na uwezo. Kwa hiyo kipindi hicho mimi nilikuwa naweza kupambana na watu wawili watatu, ndio maana nikapewa jina Scania kwa wakati mmoja.
Wakati uko Tukuyu Stars ya Mbeya, unacheza mpira pale Tukuyu Stars ya Mbeya, unakumbuka mshambuliaji gani ambaye ilikuwa unapokutana naye unajua hapa kuna kibarua kizito, huyu mtu ni striker matata sana? Wakati uko Tukuyu kabla hujakuja Yanga, unaambia bwana, unaingia kwenye mechi leo, kuna mtu anakuja. Ulikaa msimu mmoja katika ligi kuu Tukuyu. Sasa ule msimu mmoja ulikutana na mshambuliaji gani ambaye katika mechi ya kwanza baada ya kumkabili mechi ya marudiano akasema nakwenda kurudiana na timu fulani, yuko mtu fulani, unaona hapa kuna kazi?
Mtawa Kapalata.
Mtawa alikuwa timu gani huyo?
Kapalata alianza biashara Mbeya, kaenda Maji Maji Songea mwaka 82. Ndio kwa utata mpinzani, ilikuwa chuki, alikuwa na afya njema. Ndio Mtawa Kapalata
Mtawa Kapalata. Huyo ndo mshambuliaji pekee alikusumbua, lakini sio wengine wote, sijui kina Mogela, kina Juma Mgunda, kina Abedi Mziba, Makumbi Juma.
alikuwa mjanja sana.
Maana wakati uko pale lazima Makumbi Juma alikuwa anatokea Kigoma, alikuwa Kigoma, na Abedi Mziba alikuwa anatokea Yanga.
Tisi. Sawa sawa.
Mogela alikuwa 86, Mogela alikuwa bado yuko Simba.
Yuko Simba.
Sawa. Na kule Tanga ndo kina Mgunda au kina Razaki Yusuf wao. Mwaka 86. Mgunda alikuwa mdogo mdogo.
Alikuwa bado Mgunda, alikuwa CDA Dodoma.
Alikuwa bado. Alikuwa CDA Dodoma, lakini kwenye mlikutana naye pia.
Nilikutana naye mara ya pili. Mwanzo walikuwepo kina Mchunga Bakari, ndio alikuwa namba 9 Coast kabla hajaenda Sports.
Mchunga Bakari Mandela.
Walikuwepo Mohamed Kampira, nani mwingine?
Na Mwanza kule wale kina Bitebo, kina Fumo alikuwa bado 86. Ilikuwa ni kina Bitebo, kina Ngasa, Iza Edward ndio.
Ilikuwa bado kina Fumo. Kina Edward Iza. Iza namba ndio kwa mastriker ujifunge mkanda, lakini sijua tena mpira.
Sawa sawa. Na ukija Dar es Salaam kwa kuna timu nyingine ukiondoa Simba na Yanga, Sigara ilikuwa ipo, Nyota Nyekundu, kina Mgalike.
Hamna. Nyota Nyekundu alikuwepo, Mohamed Mgalike, Bichi, Sibichi yule ndogo namba 9, mkofi sana Nyota Nyekundu.
Andrew Chibichi. Hivi Nyota Nyekundu walikuwa wababe wababe sana wanacheza rafi.
Vibaya mno kina Rosta ndugu Mwingereza. Ukikutana na Nyota Nyekundu jamaa ujifunge mkanda. Make ukitaka kimjini wao kimjini, ungwana ungwana, lakini Nyota Nyekundu ilikuwa timu tishio kidogo. Ilikuwa inasumbua sana Mbeya.
Sawa sawa. Aswile, Sports AM leo inakuwa kama maalum, inapita juu juu kulingana na swala la muda pia. Tumeshakuwa nje ya muda na tunapambana tuweze kuwa accommodate vitu vyetu vingi hapa. Kwa hivyo kwa leo mambo mengi hatutayazungumza, bali nataka tu unieleze baadhi ya figures. Tukuyu Stars, kwanza wewe ni mzaliwa wa wapi? Ni mzaliwa wa wapi wewe haswa?
Mzee wa Tukuyu.
Tukuyu pale pale.
Pale pale Tukuyu.
Wazazi wako walikuwa wanafanya shughuli gani?
Wakulima.
Wakulima kabisa, wanalima.
Kabisa kabisa.
Mzee Aswile Mulimba.
Mzee Mulimba kwa mfupi.
Na mama alikuwa anaitwa nani?
Sakiungu.
Sakiungu. Yeye alikuwa analima nini? Wote mchele, maharage.
Mashamba, mashamba tu. Chai.
Na wewe umesoma shule zipi pale Mbeya?
Kapugi. La kwanza mpaka la saba.
Kapugi Primary School. Baada ya hapo?
Sikufanikiwa tena shule.
Aha. Na Chandimu, timu za watoto ulicheza zipi?
Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Jembe huko kijijini kwetu.
Jembe.
Baadaye ikawa Muungano, kuna timu kama vile ikaunganishwa ikawa Muungano.
Ndio.
Ndio kuna cheza huko.
Okay. Sawa sawa. Na ukaenda mpaka wapi? Yaani baada ya zile timu za watoto, kwa sababu kuna timu za wakubwa labda ulicheza.
Kulikuwa timu nikapata, nikaajiriwa timu ya kurugenzi
Kurugenzi ya wapi hiyo?
ya Tukuyu ya Rungwe.
Ya Rungwe.
Ikaja kuvunjika baada uhujumu uchumi mwaka 84.
84.
Baada ya viongozi mkurugenzi kukamatwa, mkurugenzi kina kaka na mkipate kaka, make Tukuyu Stars ilikuja baada. Mwanzo ilikuwa inaitwa Limbe. Baada ya uhujumu ikabidi sasa iunganishwe kurugenzi na Limbe ndio kwa Tukuyu Stars kuzaliwa.
Yule kaka marehemu sasa, yeye alikuwa ni kiongozi wa kurugenzi.
Marehemu alikuwa Tukuyu Stars Limbe Lifu. Na kurugenzi ilikuwa na mkurugenzi wa serikali, ilikuwa watumishi wa serikali. Ndio baada ya uhujumu uchumi ile ndio kukusanyika sasa pamoja, jamani, tuunde timu moja, ndio kabadilishwa kwa Tukuyu Stars. Ndio kazaliwa Tukuyu Stars.
Aha, sawa sawa. Na ndo mwaka 85 mkacheza ligi mkapanda.
75.
Wakati mnapanda mnakumbuka timu nyingine mliopanda nayo? Timu gani?
Mwadui Shinyanga.
Mwadui. Mwadui ile kocha alikuwa Kitwana Manara.
Kocha simkumbuki, lakini ndo tuna kina David Mwakalebela, kina Duni Manongi, tulikuwa kituo kimoja Tabora, Shinyanga na Tukuyu Stars.
Mwakalebela alikuwa Mwadui.
Alikuwa Mwadui.
Sawa, yule Mnyakyusa amezunguka sehemu nyingi sana yule.
Mwakalebela.
Kwa nini wewe kuzunguka sehemu nyingi?
Na
Kabla hajaenda huko Mbeya mkuwahi kufahamiana na Mwakalebela?
hapana, yeye kakuli sana Shinyanga. Kwa Mwadui ndo kasomea shule, alikuwa anaishi na babake mdogo naona. Alipotoka Shinyanga ndo kaenda Mwanza.
Sawa. Kuna watu wananitumia message wanauliza kipindi vipi jamani kwa kuna nafikiri kuna tangazo liko Azam Sports 1 la kwamba Sports AM iko Azam Sports 2. Basi tujiridhishe kwamba tangazo hilo lipo na watu wanalisoma tangazo ili waweze ku tune channel ambao wataona hichi kipindi. Sawa. Aswile, ulivyoingia Tukuyu Stars, sawa, mwaka 80. Kwa hiyo Tukuyu Stars ndio 84 ndio kwa Tukuyu. 85 mkapanda, 86 mkacheza ligi kuu.
Ndio.
Sasa kuna swali moja ambalo huwa najaribu kujiuliza, majibu yanakuja labda na inawezekana. Ilikuwaje nyinyi mnapanda ligi, mnakwenda moja kwa moja mnamaliza nafasi ya pili kabla ya waziri kupitia rufaa na kuzipangua Simba, pointi zikapungua, nyinyi mkawa mabingwa? Unakumbuka? Kama msimu ungeisha bila mambo ya rufaa rufaa, nyinyi mngekuwa wa pili, lakini matokeo mazuri bado.
Nadhani mchezaji Francis Mwikalo ndo alisababisha,
Francis Mwikalo, Fura Mwikalo.
ali dau timu saini mara mbili, ndio leta mgogoro wote huo.
Alisaini wapi na wapi? Tukumbuke sisi wengine kina Sekilojo walikuwa wadogo mno. Wakati huo Seki yupo mjini kwao milimani huko, hajui hata mambo, hata Mwikalo hamjui eh.
Nadhani iko Coastal Union kama sikosei.
Coast.
Coast
Akasaini, alitoa Coast, akasaini wapi na wapi?
na Simba.
Na Simba.
Ikabainika kwa Simba kama waligushi baadaye.
Walibadilisha jina nafikiri huko alikuwa na Francis Mwikalo, huko sijui Fura Mwikalo, sijui nini.
Kitu kama hicho. Ndio sababisha sisi tuchukue pointi tuwe mabingwa. Baada ya kunyang'anya Simba pointi.
Sawa sawa. Sasa baada ya kuchukua ubingwa of course at achievement kwenda kukaa kutoka kupanda mpaka nafasi ya pili bila mambo ya rufaa, Ubingwa mlistahili kwa sababu ni kanuni ziliwapa ubingwa. Ile siku msimu umeisha, mnajua Simba bingwa, mlijua hivyo. Rufaa zilikatwa, sawa, lakini siku mnaleta taarifa pale Mbeya, bwana, ile rufaa ile Simba wameshindwa, wamenyang'anywa pointi, nyinyi ni mabingwa, mlijisikiaje na mlikuwa katika mazingira gani? Hiyo siku mnaambiwa Tukuyu mabingwa, taarifa zimekuja kambini kwenu.
Tusiala sana kwa sababu ulikuwa ni ugeni. Tulikuwa tumepanda mpaka tuchukua ubingwa, ilikuwa ni historia. Tulisherehekea sana pale Tukuyu. Karibu wana Mbeya wote, kwa sababu kipindi kile Mbeya ilikuwa ni kama timu moja. Wafanya biashara wote tuliungana kwa kitu kimoja.
Okay. Na baada ya mafanikio hayo kuna zawadi yoyote mlipata labda?
Hakuwa na zawadi. Hatukupata zawadi yote. Basi
Mkoa wala serikali ya mkoa ilikuwa hapa bashishi yoyote?
hatukupata chochote.
Marehemu kaka mwenyewe akutoa mzigo wowote?
Hapo sikumbuki sasa. Maana
Aswile kwenye masuala ya hela wewe unasahau sana.
muda kidogo unajua.
Muda kidogo.
Maana pale
Una ugonjwa sawa na dua. Dua pia kwenye masuala ya hela huwa anasahau sana. Ehe. Sawa. Baada ya Tukuyu kufanya vizuri mwaka 86 kuelekea msimu wa 87, kulikuwa kuna taarifa hapa Dar es Salaam zimeenea kwamba yule beki mfupi anayeruka sana wa Tukuyu Stars anakuja kujiunga na Simba. Ajabu kaibukia Yanga. Nini kilitokea?
Ni kweli labda marehemu Ramadhani Leni ndo kapoteza yote mwelekeo. Nimekuja hapa kuongea vizuri na viongozi wa Simba, lakini nadhani viongozi wa Simba hawakuwa kamili. Marehemu Ngonya katibu na mwenyekiti Alfred Sanga. Tulipanga ilikuwa siku ya Jumanne, tukipanga tukutane Ijumaa mara ya pili. Sasa bahati nzuri bahati mbaya Ramadhani Leni ikawa ameondoka siku ya Alhamisi kabla kufika Ijumaa. Ndio kama mkanganyiko wa safari yangu
Ilikuwa inajulikana unakuja kujiunga na Simba.
na Simba.
Ehe. Na waliokuleta hapa Dar es Salaam kina nani?
Ni Ramli Kipateli kaka mlezi na Makame Rashid mkuu wa mkoa ndio waniita hapa nije Simba.
Marehemu Makame Rashid. Ehe.
Na Ramli Kipateli kaka mlezi.
Sasa baada ya kuletwa huku ujiunge na Simba ikawaje sasa ukaibukia Yanga?
Gesti ambayo nilikuwa nimefikia Msasani ikawa mwana Yanga, sikuelewa hilo, lakini hiyo ndio kapelekea taarifa kwa uongozi wa Yanga. Na mimi ile hali baada ya kuona Leni kishondoka Leni male ambaye kwa ndio ceiling wangu, ikawa na peke yangu kumfuata Ngonya au mwenyekiti Sanga ikawa ni ngumu.
Okay, ilikuwaje? Yaani umesema waliokuleta Dar es Salaam ni Ramesh
La Ramli Kipateli kaka.
Ramlik Patel kaka na Jimmy David Ngonya.
Makame Rashid mkuu wa mkoa
Makame Rashid mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa Mbeya, ambaye ndo alikupa tiketi ya kuja huko ama
wa Mbeya. Walinipa tiketi ya kuja hapa na kurudi ya leo kipindi hicho wala nzima.
ya relo walikupa afu wakaambia ukifika umuone nani?
Ngonya katibu mkuu.
Jimmy David Ngonya. Sawa. Na ulivyofika ulimuona Ngonya?
Nikamwona Ngonya akani
Aliyokupeleka kwenye ile gesi ni nani? Ya Msasani.
ilikuwa mwenyewe.
Yaani wewe mwenyewe ulifika ukaenda
Nilitoka hapa kwa sababu wakati tunacheza kipindi kile ligi ikawa tunafika sana kwenye Msasani kule. Kwa hiyo nilipokuja hapa moja kwa moja nikaenda ile gesi ambayo nilikuwa nimeizoea.
kwenye ile gesi ya Msasani umeizoea, ndio ndio ndio.
Kwa hiyo ikawa rahisi sana nitoka pale nenda mjini ofisini huko Bima iwe rahisi. Sasa
Kwa ulivyotoka uliwahi kwenda Bima baada ya kufika kwa Ngonya?
Nilipofika gesti ile kesho yake ndio nikaenda kumchukua Leni, tukawasiliana tukaenda ofisini kwa Ngonya pale Bima. Tukaongea naye akatoa ahadi turudi Ijumaa.
Ulikuwa wewe na nani?
Na Leni Ramadhani
Wakati huo Leni ni mchezaji wa Simba.
mchezaji wa Simba.
Kwa wewe ulivyofika uliwasiliana na Leni akakufuata hotelini ama ulimfuata kwake?
Na Leni Alimfuata hoteli pale
Alikuwa rafiki yako sana marehemu Leni kabla hata hujakwenda.
vibaya mno.
Kabla hata hujaenda kabla hata hujakuja Dar es Salaam tuseme.
Sasa nikawa sana Leni kwa rafiki yangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio nilifika hapa nikamtafuta, nikalipeleka ofisini kwa Ngonya. Tukaongea, akatuambia turudi Ijumaa. Sasa Ijumaa ikufika Leni akamwambia ilikuwa Jumanne.
Juma ngapi alikwambia ule Ijumaa? Jumanne. Kwa hiyo akataka ulale Jumatano, ulale Jumanne yenyewe, ulale Jumatano, ulale Alhamisi, afu Ijumaa ndo uende.
Ijumaa ndio niende kule.
Lakini kumbe mwenye guest ile alikuwa timu moja na Na Yanga.
Na Yanga, na ni kwa mpenzi wa Yanga, ni mlezi wa Yanga. Ndio wakati na hizo siku mbili nakaa, kawapelekea taarifa viongozi wa Yanga. Kina Mpangala baadaye, Mpangala, no, Matias, katibu kwa meneja wa bora.
Mpangala. Isa Makongoro. Matias, katibu mkuu.
Matias alikuwepo, katibu mwenezi Peter Hassan kwa wahamiaji,
Meneja wa bora, ndio. Peter Hassan kwa uhamiaji.
mipango kina Rupembe tumeka viongozi, ilikuwa ni kundi mene. Mpangala ndio mlezi kabisa, Mpangala alikuwa ndio kwa top.
Mpangala ndio mlezi. Wafanyakazi wa mashirika ya umma alikuwa Yanga Yanga wengi.
Wote wote.
Mpangala alikuwa RTC.
Ugawaji hapo Ilala,
Alikuwa ugawaji. Alafu Peter Hassan alikuwa uhamiaji, alafu kuna mtu alikuwa yuko bora.
wahamiaji, bora, sawa sawa.
Mashirika ya umma tu, alafu kuna mtu wa Kilimanjaro Hoteli Yanga. Twende.
Sasa baada ya Ijumaa sikibidi nigaidi nisiende tena kwa sababu lini nikishondoka. Kwa hiyo ikabidi niwe mpweke. Sasa wakati huo unafanya hivyo, kumbe mwenye gesi katumia viongozi wa Yanga ndio wakanifuata
Pale pale kambini usiku mchana.
pale pale mchana. Walimtuma mfanyakazi mmoja, namkumbuka sana, akija nikumbuka.
Ulitumiwa mwanamke.
Mwanamke akaja pale.
Walikujua mbovu kwa wanawake nini?
Ndio kaja kunipotezea pale mwana.
Yanga wana maarifa. Kwa hiyo huyu mpeleke, mtu ambaye huyu mpelekeni mwanamke. Na hivyo mwanamke ukajisikiaje?
Sasa unajua tena ujana ule kajua.
Ukaona chombo hichi.
Anani yani ananifanya nini kama vile anajua sana. Sio vipi mpenzi, siku hizi mjanja sana, sio nani. Sasa ni kumbe ananiingiza mjini. Nishindwa kuizuia. Vipi bwana? Kaondoka, kumbe ndio wanaandaa mipango sasa Yanga kutaka kunifuata. Hiyo Jumamosi nikaletewa fuba hela. Hela kula kama shilingi 15,000.
Hela kula.
Kanipa mwanamke yule.
Mwanamke. Kwa sababu wizara wa mentali.
Huyu mwanamke nimemtoa wapi huyu?
Vipi mpenzi za siku wewe? Unafikiri unalinga sana.
Unakunywa pombe tu, chukua na hizo kanywa tena hivi. Kumbe ndo wanavuta muda. Unanivutia muda. Nikawa sasa Jumapili ndo baadaye viongozi wa Yanga wakaja, Matiasi, na Mpangala mwenyewe Mpangala, na wengine. Tukaongea tukayamaliza, nikamwambia jamani, semani mimi niko nakuja Simba hapo kwa sababu mmekuja, ngoja nirudi nyumbani na wazee wangu wajue, make maamuzi siwezi. Nikakubaliana hivyo. Kwa nikarudi nyumbani, alikubaliana ndio nikarudi tena mchezaji wa Yanga. Ndio mwanzo wa kwenda Yanga, lakini ilikuwa sipo Yanga da.
Sasa yule Ngonya ambaye alikwambia Ijumaa urudi, ilipofika Ijumaa kuoni akukutafuta.
Sidhani kama nitafuta.
Na baada ya Simba kujua wewe umesaini Yanga, walichukua hatua gani ama walikubali yaishe?
Walikuwa wakajua ni nani wanachama, akasemaje uzembe wa viongozi. Wakaanza kununua Ngonya na Sanga mwenyekiti. Hata na studio bwana, wewe una makosa, viongozi ndio makosa. Kwa hiyo ila mimi kama nimejivua, wenyewe ndio walishinda viongozi.
Sawa sawa. Ukawa mchezaji wa Yanga sasa, ukaingia Yanga. Na pale Yanga Big Four wakuta wengine ni kina nani pale? Maana Yanga na wenyewe japo hawakuwa mabingwa 86 lakini walikuwa na timu nzuri.
Pale nimekuta Chama, kina Yusufu Bana, kina Minziro, Isiaka ndo anaondoka Isiaka. Unajua kina Isiaka, kina Mkambi, kina nimekuta pale wameondoka wafukuzwa wenyewe wakaamua kusalenda tu.
Ni shaka bwana. Umri ulikuwa ushafika.
Kama umri kwa bado. Sema tu labda ule uongozi ambao ulikuwepo nadhani hakuridhika nao. Mkambi kaondoka, Boniface Kinye, kama hawakutaka tu wenyewe.
Hawa wana umri kwa wana umri pia. Mimi nakumbuka kwa sababu walivyoondoka pale hawakuendelea na mpira tena. Kama Mkwasa alikuwa na Superstar sijui. Walichoka wale wakina Isiaka Hassani, kina marehemu Jenerali Mkambi. Kipindi kile sisi ndo damu inachemka kufuatilia mpira wa nchi hii. Vijana walikuwa ilibidi Yanga wapitie kwenye kipindi cha mabadiliko kwa sababu timu yao walioiunda kuanzia mwaka 78 79, yani msimu ule baada ya kufungwa goli 6 na Simba, Yanga ndo akaanza kujiumba upya. Ile krimu na kwenda kuchukua ubingwa 81 kina Saleija, kina Mkwasa, kina Amasha na wenzao wengi wako enda nje kama hivyo kina Amasha. Wale walicheza kipindi kirefu sana. Nafikiri ilifikia ilikuwa lazima Yanga wapate timu mpya, na haswa baada ya kukosa ubingwa mwaka 85 na 86.
Ndio.
Ndio nyinyi mmekuja sasa wapya kuja kuiunda timu mpya.
Ndio pale Yusuf Bana, kuna Chama, Fungo, wale wazoefu watu kina Minzio ambao kwa rika langu kina Minzio, kina Abedi, sema tu kipindi kile majeruhi kwa wengi sana. Kuna kina Abdul Ruwanji.
Ndio. Ndio.
Walikuwepo kwa wengi sana.
Tukuyu, kwa Tukuyu tu mliingia wangapi?
Pale tuingia watu wanne.
Wanne.
Mimi, Semani Matthew, Mbwana Makata na Mtekere Justin.
Na Justin Nicodemus Mtekere.
Mwaka uliofuata nikaongezeka kina Kabunda, kina Steven Musa. Mwaka tatu kaongezeka kina Chamboa na wengine na wengine kina
Chambua mjakutana Yanga lakini.
Kakuta mimi niondoka, anakuja mimi niondoka.
Sawa sawa.
Kakuja niondoka.
Tuna muda mchache lakini tutapambana nao tu, mambo yawe mazuri hapa, kila kitu kiende sawa. Tunakufuatilia, tuko live na wewe kila hatua, tukiwa hapa Royal Barber Shop Kisiwani. Haya bwana, naitwa Ana. Bwana, Royal Barber Shop Kisiwani Kigamboni. Sawa. Sasa Godwin Aswile Mulimba Scania, kitu kimoja nataka uniambie hapa. Umecheza Yanga. Sawa? Kwa mafanikio, umechukua mataji ya ubingwa wa ligi kuu ukiacha ile ya 86 ikiwa na Tukuyu, lakini Yanga umechukua 87, 89, 91 na 92. Sawa?
89 tukuchukua. 89.
88 ndio ambochukua, 89 mmechukua.
Kuna mwaka ndio.
88 ndio mlikosa ubingwa, 89 mmechukua.
Sawa sawa.
Yanga amechukua ubingwa ukiwepo wewe pale mwaka 87, mwaka wako wa kwanza. Sawa? 88 ubingwa wachukuliwa na Coastal.
Tanga.
89 mkaurudisha. Sawa bwana. 90 ukaenda Simba. 91 mkaurudisha na 92 mkautetea.
Sawa sawa.
Huo ndo ulikuwa msimu wako wa mwisho Yanga.
Kwa mwisho 92 ndio.
Kwa nini uliondoka Yanga? Ilikuwaje? Na ulikuwa tayari ushakuwa mlinzi mwenye alama yako kwenye timu?
Niliondoka Yanga, wafadhili ni wazuri afu ni wabaya.
Yaani hiyo pozi yako kama unataka kupiga slide tako mpia nimeipenda hiyo.
Yaani nasema
Kuna mengi wanatakiwa wajifunze kina Dua, kina Chambua kutoka kwako.
ufadhili ndo uliwaponza Yanga. Mimi wakati nalia shida, jamani nina shida nisaidieni. Wakaona mimi nishazoeleka. Wamekuja wachezaji wageni kutoka Burundi, kina Wembo, kina Shundu, kina Atibu. Wakilia shida tu wanatekelezewa. Sasa mimi mwenyeji hapa nikilia nanyimwa. Nikamwambia afadhali sasa niwe mgeni wa timu nyingine, ndio kisa kwanza kuondoka pale. Wakajua labda natania masiara.
Umenikumbusha kitu bwana. Wakati huo Seki yuko kwao huko milimani. Mwaka mbele kitu kimoja, yule marehemu Justin Nicodemus Mtekere. Tunashuka pale Kaunda, watu wanamzomea, sina manufaa, sina manufaa. Wewe ulikuwepo. Unakumbuka hiyo story? Ya sina manufaa.
Tuko na Mtekere.
Ilikuwa ya Mtekere hadi akaondoka.
Ndio tuondoka pamoja kwenda Simba Mtekere.
Unaikumbuka hiyo story?
Sijui kama naweza.
Alikwenda kuhojiwa na gazeti la Mfanyakazi. Sawa, ikaandikwa ile habari gazeti la Mfanyakazi. Kwani habari kidogo kipo ukurasa wa pili kutoka mwisho. Sina manufaa yoyote Yanga. Mimi nipo Yanga nacheza tu, nafunga magoli lakini hela sipati. Yanga walikasirika sana. Alivyoshuka Jangwani wakaanza kumzomea, sina manufaa, aondoke zake huyo. Aondoke. Kaunda nzima inamzomea.
Kweli
Alizomewa sana siku ile nilikuwepo pale Kaunda, roho iliniuma sana. Sema ule mtu analia maslahi yake, alitumikia timu. Msimu uliomalizika amefunga magoli 9. Yanga wanakuwa bingwa, ilikuwa ni mwaka
89.
89. Yule alianza kuondoka kabla yako yule.
Tuondoka pamoja Mtekere. Tuondoka pamoja. Ile vurugu vurugu ile tuondoka pamoja.
Ilikuwaje? Ilikuwaje vurugu zimekuja watu wote mliotoka Tukuyu?
Na ndio maana nasemaje uongozi kipindi kile ulikuwa unajali baadhi ya watu, lakini hakujua umuhimu wa mtu mwenyewe. Mfano kama mechi zote tunacheza mwaka mzima, lakini ukilia shida usikilizwi. Sasa kuna faida gani? Kwa afadhali niende kwenye timu nyingine niwe mpya.
Na ukapata hela huko.
Ndio kisa kuondoka.
Lakini bila hivyo usingeondoka.
Nisingeondoka. Basi upenzi wa Simba ukaanza kupotea. Maana Simba ilikuwa inanipenda siku nyingi sana. Lakini baada ya kutumikia Yanga mapenzi ya kidogo yalianza kurudi, niende Yanga.
Wengi mimi naona mpaka kuna wachezaji mimi nawafahamu waliingia Yanga pale wakiwa ni Simba kabisa, lakini walikaa pale wakabadilika.
Sawa sawa.
Hadi sasa hivi wamestaafu na wenyewe ni wanachama wa Yanga. Mimi nawajua na wenyewe wanajijua na huko waliko wanajijua vile vile. Mbona unaangalia angalia pembeni?
Kweli?
Ni kweli nini sasa? Unajua wewe mzee unazeeka vibaya. Wewe unazeeka vibaya.
Hamna.
Sasa kwa unamwangalia nani? Unamwangalia Charamuyo, unamwangalia ya Isa?
Wanacheka seki. Najua ndugu zangu.
Sawa. Kuna simu inapigwa hapa na legend mmoja wa Yanga, nipokee alafu nitarudi kwako. Salamu alaikum Hija Saleh. Salamu alaikum.
Sasa alien
Salama, tuko live Azam TV hapa, Azam Sports 1. Tutakupigia, jiandae andae, tutakupigia.
Ndio.
Unatufuatilia?
Nafuatilia.
Basi jiandae, tutakupigia baada ya muda kidogo.
Haya haya.
Haya. Sawa. Sawa, tuendelee naye hapa. Si wewe utaki kuangalia nje kwanza, utakuwa utulie kwanza.
Haya haya.
Au nikupatie kijeti kimoja hapa. Sasa na ulipokwenda Simba pale, walikupa hela yoyote?
Simba walitupa kidogo.
Walikupa kidogo.
Mimi na Uncle Tom ndo tukawa wageni. Sema tu bahati nzuri au bahati mbaya, kulikuwa viongozi wa Simba na mfadhili wa Simba.
Kumlipata mzigo.
Unajua Azim ndio kwa mfadhili. Lakini bahati nzuri nadhani sisi hatukuwa nao upepo. Mimi Azim Dewji sikuwa nayo upepo labda. Kwa kwenda sababu uwezo wangu, lakini viongozi Priva Mtema ndo amenilia sana.
Ndio.
Marehemu Priva Mtema.
Sawa sawa. Kwa hiyo haukuwa mchezaji wa mfadhili. Lakini ulipata pesa ambayo ulipewa na uongozi.
Na uongozi.
Na Kipese alisajiliwa na uongozi ama na mfadhili?
Uongozi. Maana tulikuwa damu moja na Kipese. Kwa mkumbo mmoja mimi na Kipese.
Lakini mlikwenda kufanya kazi nzuri, mwishowe mfadhili akawakubali na yeye.
Kwa uwezo wetu. Kwa uwezo wetu nadhani umetusaidia.
Ndio. Na halfback four uliomkuta pale nani? Fikiri Magoso, Rashid Abdalla, wengine kwa na katikati pale nani?
Alikuwepo Magoso, Abu Mali, Masatu, mwingine Semani Rashid alikuwepo, Rashid Abdalla, Semani Pembe, Sigara yule.
Ndio Abu Omar. Rashid Abdalla alikuwepo pia. Semani Pembe, Magoso.
Magoso ndio watu kama wanne.
Alafu baadaye akaongezeka na Mustafa Oza. Ushindani wa namba ulikuwaje hapa? Naona rotation ilikuwa kubwa sana. Leo anaanza huyu na wote mlikuwa mko vizuri.
Uzoefu.
Sawa, na Simba na kwenyewe ukachukua ubingwa mwaka 94 na 95 wa ligi kuu pale.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Sawa sawa.
Mambo yalikuwa mazuri.
Mambo kama nzuri, huduma iko nzuri.
Sawa sawa. Pamoja na yote kuna hii neno hujuma. Ukiwa Yanga ulikumbwa na kashfa ya hujuma na ukiwa Simba ulikumbwa na kashfa ya hujuma. Ukiwa Simba Januari 28 mwaka 89 Yanga inafungwa 2-1 na Simba. Ile goli la pili anafunga John Makelele, unakumbuka?
Nakumbuka sana.
Ile goli mpira wewe umerusha, afu ukitaka hata kufanya follow up kipa wangu amedaka salama, umemrushia kipa ukaondoka.
Sasa.
Enzi hizo na kipa ukimrushia na usiwa kudaka.
Sasa.
Kwa nini ulimrushia tu ukaondoka? Inaonekana kama kuna mchongo fulani hivi wewe na marehemu Sau Kambi. Kwa sababu haiwezekani umrushie hata usifanye follow up ukaondoka. Makelele akaunasa mpira ule akafunga goli la pili.
Na ile iliniuma sana kwa sababu mimi iliniuma sana. Mpira zamani kurusha mwepesi afu Sau kaudaka. Maana naona upande wa Simba wanashangilia, Sau kalala chini mpira kwa goli. Nageuka naona kuna nini tena? Kwa hiyo watu walitufikiria vibaya sana. Kama mimi na Sau tumeshuka kitu, lakini hapana. Sau peke yake ndo baada ya kumfuatilia Sau ndo kabidi aeleze ukweli wake. Sau anizunguka.
Sawa. Na ukiwa Simba pia wewe ulikuwa unasifika sana kwa kuruka vichwa. Sawa, ulipigwa mpira mmoja wa juu ukaruka tu sio kama kawaida yako, ukakupita, Mohamed Hussein akaupata kaenda kafunga goli. Watu wakasema hapa Aswile hapa hapana. Unakumbuka hiyo mechi mwaka 96 Yanga anashinda goli 1-0 anafunga Mohamed Hussein. Shamba la bibi pale. Tena Dua Saidi alikumaini sana Dua. Dua alikumaini sana. Dua alisema yule mzee katutengeneza yule.
Hamna. Hiyo mechi sikumbuki vizuri lakini naanza kusahau kidogo.
Haya bwana, Ofen Martin Chusa, habari za Bin Zuberi, msalimie kaka yangu Godwin Aswile Mlimba Skania, huyo alikuwa mtu chuma kweli kweli, namkubali sana Ofen Martin Chusa wani. Sawa, wewe bwana ukumbuki hiyo mechi mnafunga goli 1-0 na Simba pale uwanja wa Shamba la Bibi pale Uhuru pale. Mohamed Hussein anafunga tapin, George Masato amechelewa kufika, huo mpira umekuja juu, umekupita, umeruka hivi, umekupita mpira, Mohamed Hussein akafunga goli pale. Watu wakawa wanasema Aswile vipi, mbona anajua kuruka sana leo, mbona
Hiyo hapana, hiyo sikumbuki.
Hiyo ukumbuki.
Sikumbuki hiyo.
Hiyo ukumbuki eh? Mwaka 96 Ngoja ni mtafute beki mmoja alikuwa naye pale Simba, ana kumbukumbu nzuri sana. Nikimpata tutakuwa tunaendelea kuzungumza. Sawa, Aswile, wakati mazungumzo yakiendelea hapa, nataka uniambie pamoja na kufanya kwako vizuri kote Simba, lakini inaonekana timu yenu ilikuwa na mgawanyiko fulani. Kwa kuna wachezaji ambao wanapendwa na viongozi tu na wachezaji wengine wanapendwa sana na wafadhili, na ndio ambao walikuwa wanapata maslahi makubwa. Wanasema hiyo ilileta mgawanyiko katika timu. Naam, Mustafa Oza, habari za asubuhi.
Njema tu, habari za leo?
Salama bwana. Leo Sports AM iko Azam Sports 2. Sijui unaifuatilia?
Ndio naifuatilia.
Sawa bwana, kuna hii mechi ya Simba na Yanga ya Oktoba 23 mwaka 96. Simba inafunga goli 1-0, goli anafunga Mohamed Hussein dakika 46, yani mwanzo mwa kipindi cha pili.
Ndio.
Unakumbuka hii mechi?
Naikumbuka.
We ulianzia wapi?
Nilianza kati, of course, nilikuwa na kakaangu Aswile hapo.
Ilikuwaje lile goli la Mohamed Hussein lile?
Nilikuwa ni mistime tu, mpira mmoja ulipigwa mrefu wa juu na alipiga, nakumbuka alikuwa ni Ken Mkapa nafikiri, alipiga mpira wa juu hivi, sasa alipotea timing katika kuruka Aswile, mpira ukadondoka mbele ya Mohamed Hussein akascore.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa nataka umkumbushe tu. Yeye mwenyewe anacheka.
Kakaangu anaweza kawa amesahau kidogo, si unajua roommate wangu huyo.
Amko mnalala chumba kimoja eh?
Bwana.
Haya bwana. Bwana, endelea kutufuatilia hapo. Unamsikia huyo? Nani huyo?
Oza.
Oza huyo.
Mustafa Oza.
Beki kweli kweli, mlingoti. Sawa. Shukrani sana Mustafa Oza, endelea kufuatilia hapo.
Shukrani.
Umeona amekukumbusha eh? Ulipigwa mpira wa juu ile ukarukaruka hivi kama unaogelea hivi ukabadilisha kwa
Kakumbusha kweli. Inawezekana ndio maana nasema
Aswile
Unafuatilia sana Zuberi, unafuatilia sana.
hicho ndo kipindi changu nafuatilia mpira hiyo. Sawa sawa. Sawa, muda ukiwa unakimbia, nataka uniambie kitu kimoja. Katika wakati wako wote unacheza, sasa umeshakuwa mchezaji mkubwa huko Simba huko Yanga, sema huyu half back four kweli kweli. Ni mchezaji gani ambaye alikuwa ukutana naye shughuli? Yaani unajua kuna wakati kwa kuna sema betu ya mtu na mtu kwamba fulani na fulani kukutana wanapasuana. Mtu gani ambaye mkutana naye mnapasuana naye uwanjani?
Forward. Madaraka, niko na pesa na Madaraka. Sema tu yeye ilikuwa sio msemaji, lakini ikiwa kama hujafanya mazoezi Madaraka ilikuwa nipa shida sana. Najua sasa Madaraka lazima nijiandae.
Ndio.
Ni forward kidogo, lakini wengine kwa kawaida tu.
Tena umenikumbusha Madaraka. Kuna mechi moja Madaraka aliwapiga hat-trick Yanga. Wapiga goli 3 pale uwanja wa
Wakati yuko maji maji.
yuko maji maji.
Sawa sawa.
Mlikuwaje? Mlitepeta mabeki wa Yanga, mlipigwa tena, si aliwapiga 3.
Ile ilikuwa kambini ya Arusha, nakumbuka. Kula Arusha tu tuko tuna ushirika Moshi. Viongozi tuahidi kutupa hela. Mechi imekwisha, tukadai hela, tukupewa hela. Ikabidi sasa tususie sisi kama jamani, kama hela hamna tukabaki Arusha. Tukabaki mimi, marehemu Sasumani na Saidi Mwamba na Kabunda.
Watu wanne.
Tukabaki Arusha mpaka tupate hela. Lakini bahati mbaya tukupewa hela. Tukaja hapa Dar es Salaam, hapa ndio mechi tukutana na Maji Maji. Sasa kuonyesha kama viongozi kama hamuelewi hilo jambo mtakoma, ndio tukapigwa hizo tatu na Madaraka.
Yaani sijaelewa. Kuonyesha viongozi hamuelewi mambo mkapigwa 3 ilikuwaje?
Kwa hiyo tuahidi tukimfunga ushirika Moshi tutapewa hela. Hiyo mechi tukashinda. Baada ya kushinda kuja kudai hela, hatukulipwa hela. Tukaambia sasa tufanyeje? Ndio Dar es Salaam tukutana Maji Maji, ndio Madaraka akatupiga hizo tatu.
Jamani, mnamuelewa mzee? Kwa kwamba mlimwachia afunge ili kuwakwamua viongozi.
Afanye anavyotaka. Kwa safi Madaraka hatukimbiza kweli. Sasa tumeshinda si Arusha, hatuna mazoezi wala nini, hatukimbiza kweli Madaraka.
Sasa wachezaji wa zamani kabla mambo sana. Kwa sababu mmejibu posho, mkawa mnamwangalia Madaraka anapofunga magoli tu.
Katucheza sana Madaraka. Ndio ilivyokuwa.
Baada ya hapo, baada ya kufungwa kule, wakawapa hela zenu
Tukapewa hela. Ndio ikawa mechi na Reli Morogoro, tukamfunga Reli 2-1.
2-1 kule Morogoro. Baada ya kupewa mkashinda mechi. Sawa sawa. Naona kuna simu zinaingia nyingi nyingi hapa. Haya, sawa. Aswile, hebu nipe mtazamo wako juu ya wanasoka wa sasa kwa kifupi sana.
Mimi wachezaji sasa hivi nashindwa kuelewa. Kwa sababu wanapata kila kitu ambacho kinatakiwa. Wanaangalia TV kila ukicha, lakini wanashindwa, si wanashindwa wapi sasa? Si zamani tunaangalia mpira, Miaka 4 5 imepita kombe la dunia. Lakini sasa hivi wenyewe anaangalia live. Sio unashindwa wapi, nashindwa kuelewa.
Unafikiri nini kifanyike sasa?
Mimi ningekuwa rais, wachezaji wa kigeni waongezeke. Waongezeke wachezaji wa kigeni.
Tayari wapo 12 sasa hivi.
Miaka kwa 20. Ili wajifunze nyumbani. Kwa nini mwingine anatoka Kenya, anatoka Uganda, anakuja wewe mchezaji wa Tanzania upo hapa. Alafu anakuweka benchi, alafu unaita mchezaji wa nini? Washikishe adabu. Au ni wivu? Si zamani tulikuwa tunaona wakienda kija hapa lakini watachukua nafasi ya nani?
Sawa, lakini na wenyewe wachezaji wa sasa hivi wana challenge, wasema hivi, nyinyi mnasema mlikuwa mnafanya vizuri wakati wenu, mlifika wapi? Mbona tena kama nyinyi wa miaka hii ya 80 hata AFCON hamkwenda.
Huduma. Sisi hatukuwa na huduma. Sasa hivi hapa wanakwenda kwa sababu kila kitu kipo. Si zamani una pea moja ya kiatu au mnacheza mechi leo, kesho mnafua jezi mnaanika kwenye feni kauke mcheze mechi. Lakini sasa hivi unacheza vifaa vipo vya kila kitu. Sio mnashindwa wapi? Sio kuelewa najua.
Kuna mechi mmeenda kucheza na Ethiopia hapa, mmetoka kula pilau Salvation yangu, mnakula pilau mkacheze mechi.
Sasa
Mpo kambini mnapiga wali ndondo mkacheze mechi. Kuna mechi yangu alifungwa 3 na Kwale United, walikaa kambini, walikaa kambi moja Ubungo pale. Sasa jamani, hii timu inapitia matatizo sana. Walikula wale mamantilie. Mamantilie kaita wali kwenye ndoa na wapeleka wachezaji wa Yanga. Kina Chambua, kina Ali Mayai hao.
ndio.
Wanakuambia ile dumu la mantilie kaja na maharage Yanga wanakula. Sawa, sisi tunakwenda waandishi kwenda kuwahoji pale. Yanga wanakula saa 7, waende wakacheze mechi saa 10. Walipigwa 3 na Kwala. Mechi ya kwanza ilitoa draw kwa Nigeria. Sasa Nigeria kipindi kile ukifika mwenyewe anakuhudumia. Walipata maskolodinho ya kutosha, walikula vizuri, waende walicheza mpira kweli kweli. 90 minutes 1-1. Watu wakasema Kwala akija huko anapigwa. We marehemu mzee Matunda, rest in peace mzee wangu. Saa 7 kamili kishaagiza mantilie Tandale kaleta pale. Waligonga kina seki ile walimpunga haswa.
Na kweli
3 walipigwa 3 hapa, vitumbo vimekaa hivi na chechemea chemea pia. 3 3 3 uwanja wa Uhuru pale na Kwala ya Nigeria.
ndio hicho sasa ndio kinaumiza sasa.
Sawa, sasa muda hautoshi, mambo yamekaa vice versa.
Nashukuru.
Tuangalie picha hapa tuagane, lakini kunako majaliwa inshallah mwaka 2023 Mungu atupe uhai. Takualika tena. Una story nyingi sana wewe bwana. Wakati picha zinaandaliwa niambie niko hapo Nyakyusa wawili hapo.
Nashukuru.
Nyakyusa wa kanda ya Ziwa na wa nyanda za juu kusini.
David Mwakalebela.
Huyu mwamba huyu sura ya kazi kwe. Sura za Nyakyusa bwana. Kuna siku hizi hawapo. Unajua hata Mbeya hawapo wachezaji kama hawa pale Mbeya kwenyewe. Kwa nini?
Wamepungua.
Uko na nani hapo?
Na David Mwakalebela hapa.
Huyu kwetu MP.
MP.
Afu Scania.
Iko taki mesia Mwakalebela.
Hapo hamna panki wala wave kali kichwani hapo. Hamna upaka rangi kichwani. Twende bwana. Hiyo nayo
Hii timu ya taifa hii.
ni mechi gani hiyo?
Hii tunacheza na
Ghana au Ethiopia?
tuko Ethiopia.
Au wapinzani wale kule walikuwa ni nani? Hii michuano gani? Zanzibar hapa, sio ni Zanzibar hapa.
Iko Zanzibar. Iko Zanzibar. Ama Zanzibar.
Amani hapa.
Madagascar kama sikosei. Tumecheza na Madagascar.
Hapana, hii michuano itakuwa ya challenge ya ile ya mwaka 90 na
Mataifa huru kuna Madagascar hii.
Mataifa kufuzu. Huu uwanja gani pale?
Amani Zanzibar.
Mataifa huru mcheze Amani?
Tucheze na Madagascar. Mechi ya mwanzo.
Sawa sawa. Kenny Mkapa bado mbichi mbichi hapo.
Kwa bila bila hapa.
Na ni bandage hapo alikuwa umeumia akiwa unapiga kazi.
Unaona sasa?
Twende nyingine. Namuona hapo huko na kocha kweli Athman Juma Kalomba bwana.
Hai. Hata Karomba.
Mbona hii bwana hii?
Sawa sawa.
Hizi jezi zenu za Sharuksi hizi.
Tupewe na Ethiopia nini Misri Ismailia.
Ismailia. Mara ya kwanza mnaivaa mnampunga yangu Simba goli 1-0.
Moja bila funga Mkapa.
Bwana rest in peace bwana. Huyu mtu alikuwa beki wa mpira huyu.
Karomba.
Simba Sports semifinalist hao mwaka 74. Wanaitoa Asofoko hawa, wanakwenda kutoa na Mehara.
Sasa jamani.
Twende nyingine bwana.
Tukiangalia kama naweza kalia jamani.
Bwana. Afu umepiga mpira kwa mbele nani huyo?
Ambali CDA Dodoma, kurugenzi Dodoma Na refari Mtemi huyu.
CDA kurugenzi Dodoma. Mtemi refa mbabe kweli kweli. Bwana hasa hapa umekwenda kumvunja mtu mbavu Aswile, ukabaji gani huo? Kopa Mundi hiyo. Dickson Job ujifunze kwa huyu mzee, alikuwa na umbo kama la kwako. Twende nyingine.
Bwana.
Fumo Felician.
Fumo Felisa na hapo chini marehemu Edo bwana, stua bwana huyo.
Edo Tumina. Hii tuko Malawi kama sikosei.
Timu ya taifa hiyo.
Tunaenda kwenye uhuru wa Malawi.
Michuano ya uhuru.
Marehemu Fumo Felician.
Sawa sawa.
Sasa jamani.
Twende nyingine.
Inatukumbusha mbali sana jamani.
Mali nyingine. Jezi hizi wala hizi. Hii ndio 87 bwana hii.
Tunamfunga Simba hii.
2-1 alikuwa. Anafunga Abedi Mziba goli la pili.
Sawa sawa.
Alifunga Abedi na Isa.
Isa Sumani.
China bado mbichi kabisa, Binzilo.
Majeshi.
Marehemu Mtekele. Bwana.
Marehemu Isa Sumani.
Kuna mtu anapenda sana Yanga na wataja na wajua wote hapa. Alafu ajifanye yeye Simba na wajua ile mbaya. Twende nyingine. Bwana, hii uwanja gani?
Kirumba.
Wapi?
Ikirumba hii.
Hii sio Kirumba jamani.
Ikirumba.
Kirumba ameitika hivi mechi na nani?
Hii msichana gana hii.
Mechi na Ghana. Ulimkaba nani hii mechi?
Anthony Boa. Bado kina Kufo, bado vijana wametoka finali.
Yule Kufo wa Tony Yeboah, Kwame Ayew.
Samuel Wametoka finali kucheza na timu ya vijana ya Ghana, wamecheza na Brazil, wamefunga. Moja kwa moja kuunganisha ndege kuja hapa. Hii mechi ilitia uchizi mechi.
Kwa nini?
Kwa sababu nijifunga, goli la kwanza nijifunga mimi. Mkapa nitukana wewe tumekuja ongeze nguvu kumbe unakuja tufungisha ndio mechi. Hii dua alikataa kuingia dua mechi.
Kwa nini?
Wagana walitusumbua dakika 6 mpira tujagusa sisi.
Dakika 6 wanakeza wao tu wa Ghana.
Dakika 6.
Wakaambia dua ingia, akasemaje?
Mzee Eli anaambia dua trolti. Akasema naumwa dua.
Akasema anaumwa.
Alitukana matusi mzee Eli. Wewe mchezo naumwa. Dakika 6
Dua kumbe alikuwa mteke mteke. Aya, huyu hapa nani hapa?
ayo Ivosi Almima.
Ilfonsa Mlima hapa wewe hapo.
Hapa ndio mimi hapo hapo.
Alafu huyu Edibili.
Edi.
Huyu Paul Wesigwiva, Mzee Kheri, Selemani Haji.
West Biva. Mzee Eli, Selemani Haji, dokta. Dokta.
Dokta alikuwa wa timu. Sawa bwana. Twende nyingine.
Sasa huyu dokta huyu alikuwa na vichekesho huyu.
Bwana hapo Wanyakyusa wawili hapo. Hebu na hapa niambie hapa. Mwenye mpira anaitwa James Tungaraza marehemu Boli Zozo.
Bolizozo.
Nyuma yake kuna Idi Suleiman Nyigu naye ni marehemu pia.
Mea.
Hapa Ahmed Hussein, Alfred Riza ndo refari.
Mohamed Hussein.
Huyu nani?
Mimi hapa.
Huyu ni wewe. Na huyu huku
Huyo Seki.
Sekiloji Chambua. Huyu sio Mnyakyusa lakini ni mtu wa Mbeya.
Mpale.
Mpare.
Lakini kakulia Mbeya.
Kwa mbali kabisa anaonekana nani?
Huyo si Kasongo si nani?
Asman China.
Chicha.
Sawa, kule anaonekana vizuri. Sawa sawa.
Seki wale sio Mnyakyusa lakini kaja bado mdogo na miaka 6 sijui.
Mmemlea miaka 6, mmekalia kadogo dogo.
Kakulia huko.
Na kakala
Parachichi.
maparachichi ya kutosha kakapata nyama.
Jamani.
Twende nyingine.
Jamani, kutoka mbali.
Bwana, hapo Aswile uko na nani hapo?
Huyu spika wa kurugenzi huyu.
Hatari sana hapo.
Spika.
Hiyo siku hizi ngado kwa ngado.
Tusangalie hataki nimsogelee.
Mkono konga linaitwa hilo. Twende nyingine. Taifa Stars ya bwana. Wa huyu namkumbuka huyu?
Naso
Nasoro Mwinyi Bwanga. Sawa sawa. Hussein Masha, Joseph Lazaro, China, marehemu Method Mogela.
China method
Yule pale Ramadhani Juma Bakari Kidishi, Steven Nemesi, Madaraka Selemani.
Kidishi Juma
Nani akitwa na Selemani?
Kitwana
Innocent Yaule,
Ubwa
Huba Makame Mzungu, Aswile, Julio. Yule pale ndani Mchunga, Juma Burani, Juma Burani Kakoko na Mwameja.
Juma Burwani Kakoko na Mameja
Mwameja mwembamba bado sawa sawa.
bado kijana.
Bwana. Tuna nyingine. Nyingine au zimeisha? Hii Yanga yako ile ulikuta ya kwanza kabisa, vijana wadogo, namuona Tadeo hapo, namuona Saukambi.
Ndo sawa.
Hii iko faint kidogo, tupitishe hapa.
Hii 88 88 hii tuko Mkwakwani Tanga kama sikosei.
Tupitishe hapa Mkwakwani ndio nyuma kule. Huyu sijui nani kavaa kanda mbili huyu. Tena nyingine. Hiyo Yanga ndio hii ni mechi la Simba sasa hii.
Ndo
Goli anafunga Mwamba Ken Mkapa.
sawa sawa.
Ndio mmetoka kuzibeba tu jezeni kutoka kule.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Aswile huyu Mtekele, Nemesi, Kipese, marehemu Kizota, Mgombelo, namuona Salum Kabunda kwa nyuma aonekane vizuri, marehemu Method, Abedi Mziba, David Mwakalebela, Amis Tobias Gagarino, Ken Mkapa, marehemu Saidi Mzirai.
Mteke Nemes Ense Kabunda
Hii Yanga Afrika.
Ndio Yanga.
Natamani enzi hizo James Samuel alikuwa anatangaza mpira. Enzi hizi James Samuel alikuwa kwa mtu. Kama hii sasa hivi wanasema hii Yanga hii sijui angeitaje. Twende nyingine. Hii iko faint kidogo, twende nyingine.
Sawa sawa.
Hii ya 88.
Sasa.
Ndio msimu wa Kizota wa kwanza. Twende nyingine. Joshua Kilale. Bwana, hapo ulikuwa umeanzia benchi, unaona umevaa koti lako la Taifa Stars. Hii kwa Taifa Stars ile.
Sawa sawa.
Marehemu Ziko bwana Saidi Mrisho huyu hapa.
Yupo, yuko hai, yuko hai.
Marehemu Saidi Mrisho. Saidi Mrisho yupo hapo.
Yupo Kilosa, yuko Kilosa.
Basi inshallah. Yuko Kilosa.
Yuko Mtibwa anafanya kazi.
Saidi Mrisho. Sawa, tutaulizia baadaye. Huyu Steven Musa Mwaibambe Zimbwe.
Marehemu Hatibu Kibunda ndio wale walikuwa wanakula hela ya kucheza mechi.
Atibu Kibunda we kwa Mrundi. Alafu kule mwisho Mtenda Mema. Mtenda Mema huyu hapa.
Ule Ramadhani kwa midfielder mmoja mguu wa kushoto. Kwa mtu Ramadhani nani kwa utandiko huko.
Okay. Sawa, twende nyingine. Bwana, hii ndo mwaka 91 hii mechi Simba anakufa 3-1. Namuona rafiki yangu Hassan Mnyenye hapa. Hii Simba anakufa 3-1, anafunga Makumbi, Kipese na sio Machera.
Na Machera.
Makumbi, Kipese na Sani Flazalo. John Alex fullback mbili. Ndo hii mechi.
Jamani.
Kibavu sijui yupo Steve Mpondamali anarudi Yanga naye. Bwana, twende nyingine. Nyingine twende. Hii mwaka Bob Soap. 88 89.
Sawa sawa. Kina marehemu na Chama
Bwana.
kina Doto Mokili,
Dr. Mokili, Dr. Luta Mokili.
kina John Bosco.
John Bosco. Twende nyingine. Hiyo Simba sasa tunaanza maisha ya Simba. Mwanao mwenyewe Thomas Kipese. Kakaa chini yako kabisa hapa. Waasi wawili kutoka Jangwani. Kipese alikuwa mwanao sana.
Sana sana.
Ramadhan Leni rafiki yako.
Leni
Idi
Idi Selemani Chumira Kaso Mameja Kaso Malota Mashine Deo Mkuki.
Mwameja, Kasongo, Malota, Deo Mkuki, Abdul Mashine.
Sawa sawa.
Hii Simba. Hii 93 hii.
93 hii sasa
Finali CAF. Dua yuko wapi hapa? Yuko benchi.
kwa benchi dua.
Anasubiri wanaume wafanye kazi. Tena nyingine. Bwana, Ntene Shete. Simba.
Kina Hoza
Haya bwana.
Pobariki.
Graran Popa diki kona goli. Simba hii kona goli.
Halo halo.
Twende nyingine. Haya sasa hapo au 11 wataje, tunaanzia kwa hapo. Kasongo Athmani, Thomas Kipese, Juma Mbili Mafuta, George Lucas Nyeo, Madaraka Selemani, Teze John, Godwin Aswile Mulimba Scania.
Pese. Ganda. Sawa sawa.
Huyu ni Joseph Katuba marehemu, japo kwa amekata kipande Antonio Bello.
Sawa sawa.
Hussein Amani,
Idi Selemani.
Nyigu Idi Selemani, Hussein na Athmani China, Mustafa Oza, Ali Selemani Mpemba.
China. Ali Selemani. Mpemba huyu.
Alikuwa na daka lakini. Bwana. Hawa wanaume acha.
Jamani.
Hii ndio nachukua kombe la Afrika Mashariki na Kati wewe. Twende nyingine. Hawa watu wanacheza mpira bwana. Hapo kuna rafiki yako Azim Dewji hapo. Hii Simba bwana ilikuwa balaa, walikuwa wanapiga mpira bwana Simba bwana. Twende pia basi bwana, hatukuchwaga vikombe vya Afrika wakati huo, sijui tutachukua lini. Twende nyingine, hiyo Simba hiyo tu. Nakukumbusha.
Vibaya mno.
Twende nyingine. Twende nyingine. Hiyo nayo hiyo. Dua yupo hapo? Dua huyu hapo yupo hapa, alianza hapo. Dua Saidi alikuwa mbaya.
Alikuwa damu changa bado kijana.
Tena nyingine. Anaongea kwa nguvu, Tukuyu Stars Mwanyambala hiyo bwana. Sasa ile nataka unitajie kuanzia mwanzo. Huyu
Huyo ndo kaka mwenye
kaka mwenyewe, na huyu Athman Juma Kalumba kocha, huyu Bwana Makata, huyu
Kalomba Athmani Juma, Bwana Makata, Dennis Ngesi, Danford Ngesi, Alikimwaga, mimi hapo
Danford Ngesi anayefuatia Ali Kimwaga, anayefuatia Godwin Aswile, anayefuatia Kahabi Mlisho bwana, anayefuatia Hussein Zito, anayefuatia Kevin Yaule.
Klabu Mlisho, Hussein Zito, Kevin Aule,
Twende hapa chini, huyu Aston Pardon huyu, Daniel Chundu huyu, John Alex huyu, Selemani Messi Luongo huyu, Yusuf Kamba huyo, Richard Mumba huyo wa mwisho, Fadhili Embe.
Aston Pardon, Daniel Chundu, John Alex, Semani Matthew, Yusuf Kamba, Richard Lumumba, Fadhili Embe.
Hatari. Tukuyu Stars njoo ulivyokuja utarudi bila viatu. Twende nyingine.
Jamani.
Hapo Taifa Stars wapi hapo? Monrovia, Liberia.
Sawa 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 sawa
Au sio bwana? Mmeenda kucheza kumkaba George Weah hapo. George Weah bado mdogo mdogo wa moto.
sawa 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 sawa. Hizi Gaboni. Sawa sawa Gaboni.
Gaboni ndio Gaboni, Gaboni.
Sawa sawa Kina Julio Ubo Makame sawa sawa.
Gaboni ilikuwa.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Twende nyingine. Hii ndo Stars na Ghana pale.
Na Ghana.
Ndio mna draw 2-2.
2-2.
Ulijifunga goli ndio imechi.
Goli ya kwanza.
Sawa, twende nyingine. Nyingine Taifa Stars hiyo.
Taifa Stars.
Nyingine zimeisha tuage. Wasela watupu hao. Huyu nani?
Mtekele, Mtekele.
Tekele. Sina manufaa, rest in peace brother. Ulikuwa unaujua mpira bwana. Hapa anakupiga mkwala gani nani Ken Mkapa hapa?
Sikinde. Kamba hatutaki masiara bwana. Wewe au mimi?
Ambao usilete mambo yako Simba Simba hapa.
Siwa woi.
Shua boy kavaa culture hapa.
Kwa mtara shirika.
Huyu ni baba yake Abubakari Salum Shua boy wa Yanga, baba yake ndio huyu hapa. Sasa unaweza kupata taswira halisi ya baba na mwana. Mwingine nyingine naam, naona zimekamilika. Ningependa kuwa nawe sana muda mrefu, muda na wenyewe si rafiki. Basi sina budi kumruhusu Godwin Aswile Mulimba Scania, at least umewakilisha, lakini nadhani hata mtazamaji ana kiu ya kusikia zaidi kutoka kwako.
Nashukuru sana.
Basi inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, baada ya mapumziko yangu ya kipindi cha mwisho wa mwaka nitaanza na wewe mwakani inshallah. Mahamoud Bin Zubery ndio jina langu na huyu anaitwa Godwin Aswile Mulimba Scania.